Kule tulipo tukiwepo, mbona ilikuwepo tunapata kula yetu?
Lile jambo letu tumepambana kadiri ya uwezo wetu, tumechemka.
Safi, vipi?
Safi, uko poa?
Mimi niko poa.
Niambie.
Mautanga, uliniambia kwamba ile kazi umeiacha, lakini bado nakuona na watu.
Naam.
Wewe uliokuwa umesimama naye pale ni nani?
Bahati, mbona kama bado na wasiwasi na mimi? Ina maana wewe uniamini mimi?
Lazima niwe na mashaka.
Nilishakuahidi kamwe sitorudia tena kufanya makosa uliyofanya hapo awali. Alafu pili, wewe ndo mama mtu. Sawa. Wale unaona pale ndio wale watu ambao nimewatuma wanisaidia kumtafuta mama.
Kama ndo wale wanaomtafuta mama, kwa nini usingebadilisha wengine? Kwani mpaka lazima wale wale?
Wale wanajua sehemu nyingi sana na wanazunguka sehemu nyingi. Kwa hiyo naamini wao wanaweza kunisaidia kumtafuta mama popote pale alipo. Kwa hiyo kuwa na amani, siwezi kurudia tena kitu chochote kibaya nilichokifanya hapo awali. Na hilo unalijua, nilishakuahidi kama sitorudia tena.
Lakini unanipa mashaka.
Ondoa wasiwasi, wewe ndio kipenzi changu.
Sawa. Nakuamini.
Umefurahi?
Nifurahi.
Naona mwenyewe unapanga panga vyombo vyako.
Nilikuwa napanga panga na kagua kagua, si unajua tena.
Basi sawa, mimi niko ndani. Acha nikapumzike.
Sawa.
Poa. Bye.
Bye, kapumzike.
Take care.
Yeah.
Karibu.
Asante, asante sana. Kapopo, hali yako?
Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri.
Haya, kama uko sawa, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi nimekuja na mambo yangu.
Haya, niambie.
Yaani kwanza leo nina furaha vibaya. Yule mtoto yule mama hatimaye amerudi.
Baba mwenye nyumba amerudi.
Baba mwenye nyumba Mautanga.
Na hizo ndo kazi zangu Kapopo.
Mimi sina kujua we mtu wa vitu vya ukweli ukweli yani. Upo. Na nikasemaje, kama huyu tu kijana amerudi, mama yake tutampata, mjukuu wake tutampata, au mtoto wake tutampata.
Sawa sawa, wala hujakosea.
Na cha pili, nimekuja kukupa ile asante yangu.
Marhaba.
Mambo yale tuliyoongea. Upo? Nikasema nije Tuongee mambo yetu yale, tutoke hapa twende nyumbani. Nikakupe raha za kitanga mtoto wa kiume. Ufurahi upile wote uishi.
Na kama ulijua toka siku ile nilivyokuona tu na mpaka hivi leo upwiru kweli nao.
Sasa
Ila ulichokosea kitu kimoja.
nini tena
Nilikwambia unipigie simu tuwasiliane, tukutane mahala. Wewe umekuja hapa tena.
mwenzangu? Yaani mambo yalivyoninogea, nilivyonogewa na wewe baba wewe. Nikasema aka niharibu langu ya vocha, na unavyojua sasa hivi vocha zimepanda. Nikaja tuonane macho kwa macho mimi na wewe, tuyaongee kiutu uzima, tutoke hapa tuende nyumbani tukafanye mambo yetu.
Sasa sikiliza, wewe tangulia nikukute toroka ufike ba.
Aka ni gesti ya nini? Nikazalilike mtu mzima mimi, nikutane na watoto wangu kwa gesti au nifie gesti familia yangu ibakiwe na nanio na taharuki? Aka mwenzangu, twende kwako tukafanye mambo yetu, maisha mengine yaendelee. Na mimi ninachotaka kazi yangu nyingine unifanyie, nataka yule mama na mjukuu wake warudi.
Hiyo kazi nyingine ya kurudi au kina mama inawezekana. Ila hii ya kusema kwamba uende nyumbani kwangu ndo tukalitimize lile letu itakuwa ngumu.
Sasa Kapopo, hiyo mizimu sinaagika, iage tuondoke.
Wewe usikie hivyo hivyo, hii leo siku yao watanibana miao.
Mimi mbona siku ile mimi niliongea na mizimu yako na nikatoa ahadi yangu, wakanani, si wanaelewa hao? Ongea nao twende bwana Kapopo na wewe.
Kwangu hiyo itakuwa ngumu. Ni kweli mbuzi kafia kwa muuza supu, lakini kisu kidogo cha muuza supu. Itakuwa ngumu sana kwenda nyumbani kwangu.
Basi haina shida. Mimi ngoja nikuache. Chukua maamuzi yako. Maamuzi hayo. Kunipigia simu twende kwako au uache. Ila mimi nataka kazi zangu nifanyie. Si unanielewa wewe bwana? Kapopo changamka.
Kwa nini usingenisubiri bwana na wewe pale tulipoahidiana?
Ni guest hapana bwana. Mimi nataka niende nyumbani nijiachie. Hata nikipiga miguno watu wajue ngoma ya kitanga inachezeka vizuri. Baba, kwa heri na kuache.
Karibuni. Hapa ndo sehemu yangu ya kazi. Hapa huwa nafanya kazi zangu, ila makazi sio hapa. Mji wangu uko kule.
Sawa sawa.
Ehe. Kwa hiyo nimeona ni bora kwanza niwapitishe sehemu yangu ya kazi pindi mtakapokuwa na tatizo lolote kule nyumbani na mkawa mnanihitaji kwa haraka, mnakuja hapa mnaniita na kwenda nyumbani.
Ndio.
Sawa eh?
Kiukweli nashukuru sana. Nashukuru kupafahamu ofisini kwako, na pia labda tu nikushukuru kwa kuwa kuna watu lakini ni wachache wenye moyo kama wa kwako.
Sawa sawa.
Na sisi tumeteseka sana huko mtaani, tumezunguka sana lakini hatujawahi kupata msaada kama huu uliotusaidia wewe.
Poleni sana.
Yaani kiukweli Mungu akusaidie sana. Tunashukuru.
Sawa sawa. Bwana, hapa ndo kazini kwangu. Dogo. Na wewe unataka kuwa kama mimi, unapenda kazi hii? Aha bwana wewe. Kwa nini hupendi kufanya kazi kama hizi?
Nataka niwe polisi.
Ah, we polisi ili wewe. Anaitwa nani?
Huyu anaitwa Baraka.
Ah, Baraka. Kweli wewe una baraka. Umepapenda eh? Na wewe unataka uwe kama hivi eh? Ah bwana we. Sasa sikilizeni. Twendeni nyumbani kule.
Ndio.
Ehe, mkafanye chochote kitu kidogo matumbo yapate moto. Halafu then mimi nitarudi huko.
Haya basi hamna shida.
Ah.
Tunashukuru sana. Baraka, beba beba.
Karibuni sana. Hapa ndo nyumbani, mimi ninaishi hapa na huu wote huu ni mji wetu, eneo letu lote.
Ndio.
Kwa hiyo kama nilivyowaambia mwanzo kwamba kuishi naishi huku lakini kazi nafanya kule.
Ndio.
Na nyinyi hamtakiwi kila siku muje kule kazini kwangu. Sawa? Labda kwa dharura ama siku niamue tu kuambia kwamba leo mnatakiwa muende kule. Sawa?
Haina shida, tunashukuru.
Ehe, lakini nyinyi makazi yenu hapa. Sawa?
Sawa.
Karibu.
Vipi?
Fresh tu za siku.
Ni poa. Nashangaa sana leo tumekutana maeneo haya mzee, imekuwa kama bahati sana. Kaka, umetoka lini hapa?
Bro, ni story ndefu sana lakini nadhani nimetoka muda mrefu kidogo.
Sasa ndugu yangu unatoka, ndugu yangu hata kunijulisha basi, hata unipigia hata simu kunipa taarifa kaka.
Unajua ile siku wakati nakamatwa ilitokea changamoto, simu yangu nilipoteza. Kwa hiyo toka nimetoka kule naamini niliporudi nikaja nikarenew line, kwa hiyo sasa hivi namba nyingi sana sina.
Vipi sasa mambo yanaendaje?
Bwana, mambo sio mazuri. Sababu kwa bahati mbaya toka nimetoka kule jela, nimerudi nyumbani, taarifa ambayo nimekutana nayo pale imenishtua sana, kwa sababu nimefika pale nimesikia kwamba mama na Zuu ameuza nyumba yangu. Kwa hiyo hapa nilipo unavyoniona ndugu yangu, nipo kama kipepeo hivi, sina kambi maalum.
Hiyo issue bana ni kweli. Unajua mimi huku leo nimekuja mtaani kwenu huku, nimetoka kwa mshikaji wangu huyo jamaa mwenye nyumba hiyo yenye bati nyekundu hii. Huyo ni mshikaji wangu, unaona.
Sawa sawa.
Nikawaza sana angalau nipitie nyumbani, lakini nikasema pale sasa home mazingira ndo kama vile. Nilikuja pale nikaa nimekuta mtu tofauti kabisa na akanambia kabisa kwamba pale pameuzwa. Sasa nilishangaa sana nikasema ndugu yangu kwa nini umefanya hivi labda?
Bibi, unajua hapa tunapoishi kwa mganga, alafu mimi na waganga hatuendani.
We Baraka, unamaanisha nini kusema we na waganga hamwendani? Kwani wewe hapo umekuja kuaguliwa au umepewa hifadhi? Unataka tena turudi huko mitaani tukahangaika kama tunavyohangaika, kila mtu anatucheka, tunazurura kama mbwa, si ndio?
Bibi, kule tulipo tukiwepo, mbona ikopo tunapata kula yetu?
Ah, kumbe ulikuwa unafurahia maisha ya mtaani eh? Hapa baba wa watu kajitolea, tumesaidiwa, tunakaa vizuri, tunalala vizuri na tunakula. Haya, wewe hapa ambacho unasemelea labda unataka kuondoka kwa ajili gani?
Yaani swali hilo unalojiuliza wewe, basi hata mimi pia najiuliza hivyo hivyo. Sababu nilikuwa jela, narudi mwisho wa siku nakuta nyumba imeuzwa. Kwa hiyo unavyoniona mpaka sasa hivi sina chochote ninachokielewa. Yaani hata unaona hii ninavyotembea nazunguka na hali ya kuwa tu kichwa hakiko sawa. Tafanyaje? Yaani najaribu kupambana nione ni kwa namna gani naweza nikaiokoa nyumba yangu ama nikarudisha nyumba yangu.
Unajua mimi mwenyewe toka nimekuja pale na nimepata hizo taarifa, kiukweli nimekuwa ni mtu wa kujiuliza maswali sana kwamba kwa nini mama Anazua aliamua kufanya kitu kama kile? Yaani sababu hasa ilikuwa ni nini? Na toka wameondoka pale, labda ulipotoka umejaribu kufuatilia taarifa zao, labda kujua kwamba wako wapi?
Ya, nilifanya hivyo. Unajua toka nimetoka nilirudi pale home baada ya kusikia pale bi mkubwa hayupo na nyumba imeuzwa. Nikajaribu kwenda mpaka Njoro. Nimeenda Njoro, kwa bahati mbaya bi mkubwa kule hayupo. Nilivyoulizia kule ananiambia labda yupo huku huku.
Yaani kijijini hayupo, town pia hayupo.
Sasa ndio hivyo, taarifa ambazo nimezipata ni hivyo, kule hayupo na huku sijajua hata atakuwa yuko wapi.
Mimi bana, na mimi nilipokuwa nakaa pale mwanzo kiukweli nilihama bana. Niliweza kuhama kwa sababu nilikuwa nakumbwa na vipengele fulani vilikuwa vinanikabili. Kwa hiyo ikanibidi tu moja kwa moja niweze kuhama pale. Sasa hivi ninaishi sehemu nyingine tu kabisa. Na kama hapa nilikuwa natoka hapa nielekee tu moja kwa moja home.
Hata mimi nadhani hilo swala natamani twende, lakini niliporudi kutoka jela nilijaribu kuulizia ulizia pale, nikapewa taarifa kwamba pale nyumbani ulishauza.
Ndio hivyo bana ndugu yangu, pale nilikuwa nimetoka. Sasa fanya hivi. Wewe mtia kwanza mawasiliano yako hapa ya sasa hivi, maana da Kiukweli ndugu yangu pole sana, maana unapitia mtihani mkubwa sana ambao kwa mtu wa kawaida hawezi kuuhandle peke yake. Mimi nadhani nitakutafuta madam umeshatoka na sasa hivi huko nje, natumaini tutafanya mawasiliano afu tutaona ni namna gani tunaweza kufanya harakati za kuwatafuta.
Ni sawa, lakini hata mimi natamani sana ningempata mama haraka iwezekanavyo ili aweze kunielezea vizuri ni kitu gani ambacho alikumbana nacho mpaka amefika stage ameweza kuuza nyumba ambayo hata yeye mwenyewe nadhani kwa namna moja ama nyingine ilikuwa ikimfaa.
Yeah, sure. Unatakiwa kupambana sana kaka. Unajua usipopambana wewe hakuna mtu ambaye atasimama akakupambania wewe kama wewe.
Wako nipambana.
Unaona?
Sawa sawa.
Kwa hiyo unatakiwa usimame wewe ukomae kiume ndugu yangu ili uweze kupambana vizuri ndugu yangu, uweze kurudisha lile jengo.
Sawa.
Basi fresh, mimi naelekea hivi twenzetu, then tutaongea zaidi.
Hamna tabu.
Nakumbuka wanavyosemaga kama mimi mbishi, kumbe hata wewe mwenyewe pia mbishi.
Baraka, kwa hili huwezi kunitoa hapa tena, iwe mwanzo na mwisho. Sawa? Usitaki kunipelekesha kama unavyotaka mwenyewe. Sawa, umesikia wewe? Koma kabisa na usiongee chochote. Wewe unakumbuka kwanza fadhila za mtu. Mbaba watu kajitolea na roho nzuri. Ana nafsi safi kabisa. Wewe unasema muende na mganga. Wewe umeenda kwa mganga au umekuja kuhifadhiwa hapa nyumbani kwake? Tena shika adabu yako, nisisikie tena haya maneno, unasikia? Yaani kila siku unataka tuzurure tuzurure, kumbe unafurahia hayo maisha. Sasa mimi mwenzako sitaki. Tena sitaki kabisa maisha ya kurudi mtaani. Umenikosa na tunakaa hapa hapa. Umenielewa vizuri eh? Ehe, sasa ndo utajua rangi zangu saba, mjinga wewe. Koma kabisa. Muone kwanza.